Wazee waliostaafu ukishafikia 60 na kuendelea unatibiwa bure, si ndio hiyo? Sasa mimi nawauliza wazee wa Dar es Salaam ambao mko katika mkoa ambao una huduma nyingi za afya kidogo, yaani huduma zenu hapa ni nyingi kidogo ukilinganisha na maeneo mengine, ni kweli mnatibiwa bure?
Hakuna.
Mmewahi kuuliza? Kwa hiyo nataka tusemane vizuri hapa. Mmewahi kuwa mnauliza kwa nini hamtutibu bure?
Tunaulizia wapi?
Pale pale kwenye hiyo hospitali unayokwenda mmekuwa mkiuliza, si ndio? Lakini mnapewa majibu, kanunue pale, kama kaka yangu alivyokuwa anasema. Basi nashukuru. Sasa niliwahi kuwa Ubelgiji, niliwahi kuwa Uswisi, lakini pia niliwahi kuwa nchi moja nyingine ambayo nchi hii, nchi hiyo nayoisema ni ya Kiafrika hapa kwetu hapa Afrika. Nchi hiyo ni Kenya. Lakini niliwahi kuongea na watu kuhusu haya matibabu. Wakati ule awamu ya Kikwete anayapigia chapuo kweli kweli. Lakini watu hawa kote sehemu zote walinipa jibu hili moja, kwamba sisi tunaambiwa matibabu bure, lakini wazee wangu kule hawatibiwi. Akaniambia wajibu wa kulinda afya za watu ni wajibu wa taifa hilo, na ndiyo maana huwa inawekwa kwenye budget, na ndiyo maana kuna sensa, na hiyo sensa inaonyesha kitu kinaitwa demographic structure, inaonyesha makundi ya rika katika hiyo idadi ya Watanzania. Sasa hivi tunakaribia milioni 53, kitu kama 53, kitu fulani. Katika hilo kuna watoto, kuna watoto wakati, kuna vijana, kuna vijana wa juu, kuna watu wa umri wa watu uzima, kuna wazee. Na wazee wana marika yao. Unakuta kati ya 60 na 70 ni wangapi? Kati ya 80 na kuendelea ni wangapi? Hawasemi 80 na kitu fulani kwa sababu wanajua 80 kuendelea huko ni kwa neema kweli kweli. Sasa ni wajibu wa taifa hilo. Sasa Zitto hajaja hapa, ulikuwa umeniambia anafika. Ingekuwa yuko hapa ningemuuliza kule bungeni kwenye wizara ya afya hiyo, si huwa wanaweka bajeti ya kutibu hawa watu waliosema kwamba wanatibiwa bure, si ndio? Kwa nini hawatibiwi bure? Sasa nataka kuwaeleza kwamba ACT Wazalendo sisi, hii ni moja ya ajenda kubwa kabisa ambayo itakuwa katika ilani yetu katika ngazi yoyote ya uongozi wa uwakilishi, ili kufikia hatima ya kweli ya wazee kutibiwa bure, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao. Kuna udanganyifu mwingine hapa. Mimi mambo yasiyo halisia nasema ni nini? Ni udanganyifu na mtanisamehe. Kuna kile kinachoitwa bima, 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 si ndio? Bima ya afya, si ndio? Lakini hali halisi ni kwamba hii mifuko imekopwa sana na serikali kwa matumizi tofauti yasiyohusiana na nini? Na shughuli za bima. Yaani lengo halisi la kuanzisha taasisi ya bima, Why NHIF was established. Objective, yale malengo yake. Unapokopa, unapochukua ukapeleka nje ya yale malengo, huku lazima kuwe na bonde. Kwa hiyo hata hizo bima unaweza ukaenda ukaambiwa bima yako inakomea hapa. Kuna viwango vya bima kwamba yako inakomea hapa, ya yule inakomea hapa, ya yule inakomea hapa. Sasa hebu tujiulize, si tunataka kuboresha maisha ya Watanzania? Sasa tukianza kuweka bima tena, hili bima ni lile la kwetu, hili sio la wageni. Sio kila siku huyu Magufuli analaumu wageni, si mnasikia?
Yeye amekuwa vita na mataifa mengine tu, hao wabaya. Na juzi nimesikia akiongea mambo ambayo yana ukakasi kidogo. Sitaki huku, nitaenda huku. Huko ni kwa mjomba wako. Sasa hili bima ni la kwetu, sio la mtu mwingine, si ndio? Lakini je, kama kaka yangu hapa tunakuambia tu bana, wewe bima yako utakomea tu hapa kwenye huduma za kawaida, lakini sasa kukufanyia upasuaji wa jicho tukuwekee lensi nyingine ili uone miaka 20 mingine ijayo. Sasa hiyo bana, tafuta watu wa kuchangie ulipe. Unatafuta kwa wakina nani? Hatuwezi kuwa na taifa linaloendeshwa kijingajinga alafu tukawepo kama taifa. Sasa tumekuwa hatuwekezi katika huduma za afya. Kwa mfano, Tanzania ina hospitali ngapi mkiulizwa zenye rufaa? Ndugu zangu, tunazo hospitali za rufaa 4 kubwa. Tuna Dar es Salaam Muhimbili, tuna Bugando Mwanza, tuna KCMC Kilimanjaro, tuna Mbeya. Lakini nataka niwahakikishie hivi, hospitali hizi mbili sio za serikali, za mashirika ya dini. Ambacho serikali inafanya, inasaidia kuwepo na utawala pale, labda na wataalamu kidogo, ili kupunguza ile gharama ambayo wale wenye hospitali hizo wangechaji. Sasa unajiuliza, tunakaribia miaka 60, mwenyekiti wa Dar es Salaam, tangu tupate uhuru. Hivi kweli hiyo Muhimbili si mnaijua? Ilikuwa inaitwa Queen's Hospital, nafikiri mtanisaisha, either Queen au Victoria au nini Hospital, si ndio? Maana yake ilikuwa ya nani? Ya Muingereza. Kweli bado tuna akili, tunajivuna. Ya kwenu iko wapi? Tangu miaka 60 mmepata uhuru. Lakini kuna Sewahaji mle ndani, nimelazwa wodi la Sewahaji, mnamjua mwenyewe? Mnajua? Muhindi mmoja aliyeanza na mitishamba pale Bagamoyo, baadaye akaboresha, akaja hapa na wazungu wakamkubali sana, kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo Mungu alimpa karama hiyo ya kutibu afya za binadamu. Sewahaji leo bado mpaka leo mko hilo, niko kwenye wodi la Sewahaji. Uko wapi tena? Queen's Hospital, si ndio? Kweli 60 years huwezi kuboresha afya, yani kuweka mahali patakapokuwa panaboresha afya za watu wako. Pale mnaita Ocean Road, Coaches Hospital, Coaches Hospital. Coach nani? Mjerumani, si ndio? Haya, hapa kazi tu. Hakuna, we have to think big. Lazima ufikiri kwa juu kabisa. Fikira hizi za wakina Ummy Mwalimu, hizi za wakina Kabudi hawa, Yaani maneno mengi ya uongo uongo wa hawa mawaziri wa CCM, hatuwezi kwenda popote.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia.
Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana, yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na nampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachowaomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.